Hamjambo wanafunzi. Tunashukuru Maulana kwa nafasi nyingine ya kupitia hadithi katika karatasi yetu ya tatu, karatasi ya fasihi, hadithi ya Mzimu wa Kipwerere. Unaweza ukaulizwa mwanafunzi, anwani ya Mzimu wa Kipwerere inafaa hadithi? Jadili. Mzimu, hili neno mzimu lina maana mbili. Kwanza, ni sehemu ambapo matambiko ama sadaka inayotolewa kwa Mungu hufanyiwa na iliaminika roho za wafu huishi pale. Pia mzimu ni kivuli cha mtu aliyekufa ama marehemu ambaye huonekana na walio hai. Jina hili linapatiwa msitu katika kijiji hiki. Pande zote za msitu kulipatikana miti mikubwa iliyobanana na makaburi ya watu maarufu. Iliaminika mizimu ya watu hawa iliishi ndani ya msitu huu. Kipwerere ni mwanamke aliyeaminiwa kuwa na nguvu za kimiujiza ambaye alizikwa katika msitu huu. Miti mikubwa iliyobanana na kufanya kiza kikubwa ilichipuka baada ya Kipwerere kuzikwa hapo. Iliaminika kuwa msitu wenyewe ulikuwa makao ya mashetani na mizimu. Watu hawakuruhusiwa kupita kwenye msitu saa 6 mchana na usiku. Ilisemekana waliokaidi wangetolewa kama kafara na kuliwa na mzimu wa Kipwerere. Msitu huu ulikuwa na maajabu yake. Kwanza, mwanga wa taa ulionekana na mazungumzo ya watu kusikika. Pili, watu walinusa harufu ya tumbaku na vileo kutoka huko. Tatu, iliaminika kuwa ni mashetani yaliyokuwa yakizungumza na kutumia mihadarati. Salihina ndiye kiongozi wa mzimu. Aliwasiliana na mizimu kuomba ruhusa ya mizimu ili sherehe za tohara, matambiko na harusi zifanywe pale. Wimbo maalum ulitumiwa kama ufunguo ili kupata ruhusa ya mashetani kuingia kwenye msitu. Msimulizi anausikia wimbo huo kutoka kwa Salihina na Bisho wanapouimba na kuingia ndani ya mzimu. Msimulizi anagundua kwamba Salihina ndiye anayezungumza huko usiku na mpenzi wake Bisho. Wawili hawa ndio wanaowasha taa na kuvuta sigara. Wanatumia msitu kuendeleza biashara haramu ya kusambaza dawa za kulevya kinyume na maadili ya jamii yao. Natumai mwanafunzi, kanda hii fupi itakuwezesha kuboresha alama zako katika mtihani wa Kiswahili. Kiswahili ni rahisi kama kijiko kwa papai. Usisahau kupenda, kutoa maoni na kubonyeza subscribe kwa maudhui zaidi ya kielimu na updates. Kwa wageni wangu leo, tembelea maktaba yangu ya video za kielimu kama hii. Asante.